Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Ripoti ya maendeleo ya sekta ya michezo ya nje ya China iliyotolewa kwenye mkutano wa kwanza wa sekta ya michezo ya nje wa China unaoendelea inaonyesha kuwa China sasa ina watu milioni 400 wanaopenda michezo ya nje. Mkutano huo uliofanyika katika jiji la Dali, kusini magharibi mwa mkoa wa Yunnan nchini China, unajumuisha vikao vya juu na mashindano ya michezo ya nje. Idara ya usimamizi wa michezo ya China na vyama kadhaa vya michezo ya nje, vikiwemo vya michezo ya kupanda milima na baiskeli, vilitoa mipango yao ya kufanya shughuli katika hatua inayofuata ili kuboresha michezo ya nje na kuendeleza kufanya mazoezi kwa wingi. Idara ya usimamizi wa michezo pia ilitoa ripoti kuhusu maendeleo ya tasnia ya michezo ya nje ambayo inaangazia ushiriki unaoongezeka kwa michezo ya nje nchini China. Imesema kuna zaidi ya washiriki milioni 400. Ripoti hiyo inasema kuwa katika nusu ya kwanza ya mwaka 2023, oda za mtandaoni zinazohusiana na michezo ya nje ziliongezeka kwa asilimia 79 ikilinganishwa na mwaka jana. Jumla ya matukio 303 ya mbio za barabarani yalifanyika kote nchini China katika nusu ya kwanza ya mwaka, na jumla ya watu milioni 2.24 walishiriki. Ripoti hiyo pia inaonyesha kuwa watu waliozaliwa katika miaka ya 1990 ndio kundi kubwa zaidi linalojishughulisha na michezo ya nje, likichukua asilimia 36.1 ya washiriki wote. Hasa michezo ya nje huvutia uwepo wa wanawake mashuhuri ambayo ni asilimia 59.9 ya washiriki wote. Hadi kufikia mwishoni mwa robo ya kwanza ya mwaka 2023, kulikuwa na zaidi ya kampuni 200,000 zinazohusiana na michezo ya nje nchini China na kuona ukuaji wa zaidi ya asilimia 20 ikilinganishwa na mwishoni mwa mwaka 2021. Vituo vya kumbi za michezo vya nje vya China pia vinakuwa kwa kasi. Takwimu zinaonyesha kuwa hadi kufikia mwishoni mwa mwaka 2022 kulikuwa na jumla ya njia za mazoezi 100,238 nchini China, na urefu wa jumla ulifikia kilomita 300,142, ongezeko la 20 na 19 mtawalia ikilinganishwa na mwaka 2021. Miongoni mwa njia za mazoezi ya mwili, miradi 32 ya kitaifa ya maonyesho ya kujenga mwili mlimani inayotambuliwa na chama cha wapanda milima cha China imekamilika na kuanza mwishoni mwa Juni mwaka 2023 ikiwa na jumla ya kilomita 3,000. Kwa mujibu wa mpango wa utekelezaji uliotolewa na serikali, China inalenga kuendeleza michezo ya nje kuwa soko lenye thamani ya yuan trilioni 3 ifikapo mwaka 2025. Mpango kazi huo ambao ulitolewa kwa pamoja na idara tano za serikali unalenga kukuza ujenzi wa vifaa vya michezo ya nje na kuboresha huduma za michezo ya nje kuanzia mwaka 2023 hadi mwaka 2025. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri. Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.